Katika kipengele cha kwanza cha kuboresha COSAF, kuboresha mifugo yetu, sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeamua kufanya mambo matatu makubwa. La kwanza ni kuhimilisha mifugo yetu iliyopo hapa nchini. Cha pili tunachokifanya ndio hiki tunachokifanya siku ya leo, kugawa madume ambayo yatasaidia kubadilisha mifugo tulio nayo kule. Madume haya yatapanda majike tulionayo. Ng'ombe atakayezaliwa ni tofauti na jike ulilokuwa nalo, takuwa ni tofauti kabisa. Hawa madume tunaogawa ni madume ya ng'ombe wa nyama, lakini pia tutagawa pia kadri tutakavyokuwa tukipata fedha, tutagawa pia madume ya ng'ombe wa maziwa. Sasa tukikugawia madume haya, tuna uhakika ng'ombe atakayezaliwa atakuwa ana uzito mkubwa. Lakini pia nimeambiwa ng'ombe atakayezaliwa kama atakuwa anatoa maziwa, atakuwa anatoa maziwa mengi kuliko wale ng'ombe wetu. Hawa wana uwezo wa kutoa maziwa kati ya lita 5 mpaka lita 10. Wale wa kwetu wale wanatoa lita 1.5 mpaka lita 3, anaishia hapo. Niwaombe yafuatayo. Kwanza, wale mtakaogawiwa madume haya, vikundi wafugaji, mtunze madume haya. Madume haya yanahitaji kuogeshwa, hayahitaji kupata kupe. Mpango wetu wa mabadiliko ya sekta ya mifugo hautafanikiwa ikiwa tutafanya hivi halafu yakatelekezwa. Kumbukeni, haya madume tunapewa bure, lakini serikali ya rais wa awamu ya 6 haikupata bure haya madume. Sasa ndio tujue kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria sana kuibadilisha sekta ya mifugo.
Eneo la pili ambalo tunaenda kufanya mabadiliko ni katika kuimarisha upatikanaji wa malisho yaliyo bora, lakini pamoja na upatikanaji wa maji kwa mifugo. Katika eneo hili tutakwenda kuanzisha mashamba darasa ya malisho, na kwa mwaka huu wa fedha tutakwenda kuanzisha mashamba darasa takribani 100 katika halmashauri 42, na mashamba darasa haya tunayaanzisha kwa malengo mahususi ya kuwapa elimu wafugaji juu ya ulimaji wa malisho. Kama tunavyofahamu, kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi na mifugo imekuwa ikiathirika sana kwa kukosa malisho. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeona tutoe elimu kupitia haya mashamba darasa, na tunaenda kuyafanya kwa kushirikiana na wafugaji wenyewe.
Tutaendelea kusimamia yale yote ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayaamini, ikiwemo ni kupeleka huduma kwa jamii, huduma bora, lakini kuhakikisha kila kundi ambalo linajenga uchumi wa Tanzania tunasimamia maslahi mapana ya makundi hayo.